Habari ya saizi, mambo yanakuaje? Karibuni sana, karibuni kwenye social media zetu, YouTube, TikTok na Facebook, Instagram, all of it. Tunapatikana kwa jina la RT TikTok, Facebook Thabit RT and of course YouTube Sport Nami au Jambo RT. Bwana, juzi nilipata bahati ya kwenda kutembelea sehemu muhimu sana hapa katika mji wa Toronto na hakuna nyingine isipokuwa ni City Hall. City Hall sehemu ambayo ukisikia sheria zinapangwa za Ontario, hii ni ikulu ndogo ya Ontario. Basi hapa ndipo kunakofanyika mambo yote hayo. Nilipata fursa ya kwenda kutembelea, kama mnakumbuka siku ambayo kulikuwa kuna Swahili Heritage, nilikwenda late, kwa hiyo Mungu alijalia tu nikapata kwenda siku ambayo kunafanyika utalii wa ndani ya City Hall. Kunakuwa kuna siku zao wanaweka maalum kwa ajili ya kwenda kufanya utalii, ila unaruhusiwa kupiga picha, huruhusiwi kuchukua video. So nilipata bahati ya kuingia humu City Hall na vitu vingi sana ambavyo nilijifunza, niliviona na sikutegemea kama ningeweza kuviona na nikapata historia yake, kama haya mawe ya diamonds, stuff like that. Historia wana michezo, sehemu ambayo wanatumia viongozi kufanya mikutano yao, na sio hivyo tu, pia kwenye ofisi ya meya, Mwafrika wa mwanzo kuwa ni askari mkubwa, chief officer hapa Toronto, na hichi ni kiatu chake kama unavyoona, mguu ulikuwa ni mrefu sana. Si hivyo tu, kulikuwa kuna na hata ni huyu namkumbuka kabisa huyu chief officer ni Mjamaika huyu, lakini alikuwa anapenda sana kwenda kutembelea Ghana kwa memory zake. Kuna picha nyingine imepiga sehemu ambayo iliungua moto, baadaye ikabidi vitu vitoke Italy kuja kutengenezwa tena, kuta za kutumia marbles ambazo hazishiki moto. Historia ni nyingi refu sana. Kuna structures tunaona ya kizamani na ya kileo, mlango, ofisi ya kwenda kwa meya. Kuna mlango ambao ni ulikuwa na historia kubwa sana, umeweka wanyama ambao wana kumbukumbu refu sana, sehemu ambayo kunafanyika mambo ya parliament. Kuna hata historia kubwa sana sana sana. Hata hiyo saa yenyewe ilikuwa ina historia yake ndani yake. Hapa ndipo unakuta wanakaa na kujadili masuala ya kuendesha nchi. Nilikuwa nashangaa na kuona hiyo roof na jinsi utaalamu walivyotengeza, sehemu ambayo speaker mwenyewe anakaa. Hapo ni mlangoni kuingia kwenye hiyo sehemu ya ofisi ya speaker. Mambo mengi sana, kuna historia kubwa sana ndugu zanguni. Mkipata wasa, mkipata wakati, basi nendeni mkajifunze, nendeni mkalearn something about Ontario memories. Yeah, hii ni tunaita Queen's Plate. Jina lake la umaarufu hapa ni Queen's Plate. Kunafanyika mikutano mbali mbali. Mara nyingi sana tunakuwa nje ya hii building kwa mikutano mbali mbali ya maandamano mengi yanatokezea hapo. Lakini juzi nilipata bahati ya kuingia ndani na kuna vitu vingi sana tena, unakuwa una tour guide ambaye anakupa maelezo kuhusu hii historia, viongozi waliopita. Hawa tunaita sisi kwetu ni wabunge pamoja na mamea wa Ontario pamoja na Toronto kwa jumla. Kwa hiyo hapa wote wana sehemu yao hapa, MPs yao, MMPs, kuna MPs na MPP, yeah. So wote wana ofisi zao hapa. Hapa ndo panapotengezwa nchi. Hapa ukisikia kumetokea misaada mbalimbali mipya, basi hapa ndipo inapotolewa. Hapa sasa nikupeni historia kidogo tu ya juzi. Wenzetu, ndugu zetu wa Tanzania katika kusukuma lugha yetu ya Kiswahili ili iwe ni lugha inayotambulikana kimataifa, basi kulikuwa kuna ufunguzi ama kulipelekwa propose ama kupelekwa documentary fulani ambazo hizi sasa zinatakiwa zitiwe katika bill itapokuwa mwezi huu wa sasa hivi, katika hizi bill za kupanga bill na mambo mbalimbali ya nchi, basi nayo pia itambulike, itiwe Katika mambo ya culture itiwe iwe Kiswahili ni lugha inayotambulika kimataifa, inayotambulika hapa Canada, na hii inaweza kusaidia sasa kwa upande wa sisi Waswahili. Tunapozungumza Waswahili hatukusudii tu kama ni Watanzania ama Wazanzibari, tunaangaliwa katika zile nchi ambazo zinazungumza Kiswahili. Hii ni faida kwa nchi ambazo zinazungumza Kiswahili. Hata saa hizi kama unataka kufungua NGOs, unataka kufungua TV, radios, anything kuhusu cultures, unataka kuleta vitu vya kinyumbani, unataka kufanya vitu mbalimbali, hii ni njia nzuri sana ya kuitumilia kwa sababu imefungua milango ya kwetu, mambo ya madini, mambo ya biashara mbalimbali, international business hizo. Basi sasa hivi ni njia rahisi sana na ni nafasi nzuri sana kwa wazawa wa Canada, vile vile watoto ambao wana heritage. Hii ni inaitwa ni Swahili Heritage. Yeah. Swahili Heritage ilifunguliwa hapo na tunategemea hii bili ipite mwezi huu wa Julai na ipite kabisa. Tunaomba ipite, na wengi ambapo Waswahili hawana taarifa hii, lakini walitoa notification hii na akaja meya wa Toronto katika park ambayo Waswahili walifanya barbecue hapa Regent Park, sorry, Regent Park, na ilikuwa ni kwa ajili ya kutambulisha rasmi kuhusu Swahili Heritage. Kwa hiyo hizi ni mila zetu za Kiswahili zitambulike, culture, vyakula, kuna na music ndani yake of course, yeah, kuna kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo hata Kiswahili ukisikia saizi kinafundishwa York University au baadhi ya university za hapa Canada, usishangae watu wanapitia, wana work hard, communities na work hard kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inatambulika rasmi. Na hii sio si hatukuanza sisi tu, ziko community za aina mbalimbali na lugha zao zinatambulika. Na saa hizo wakitaka kufanya mambo yao inakuwa ni rahisi. Kwa mfano kama wanataka kufanya festival sasa hivi, sherehe ya festival ya utambulisho wa lugha, wakienda pale downtown Toronto wanakuwa wanatambulika kama hawa wapo register, wanatambulika rasmi, ni kwa wanapata nafasi ya kupewa support na government, wanafanya sherehe zao. Katika sherehe zile kuna kuuza vyakula, kuna vitu mbalimbali vya nyumbani ambavyo vinaletwa kutoka hapa kama Zanzibar dolls, Swahili hat and so many vitu vingi sana. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi tunatambulika, lakini hata hivyo pia kuweza kupatiwa na office yetu maalumu, tukawa na office location ambayo hii ndio heritage, hii ndio sehemu ya Swahili Heritage. Ukiwataka utapata hapa, na hapo ndo utakuta sasa hata community mbalimbali ambazo zilifunguliwa za Swahili, mfano kama community ya Kenya, community ya Uganda, community ya Watanzania, kama Wazanzibari wapo, basi hii inakuwa ndio central yao. Kila masuala ya community yamekwama, basi wanaweza wakakimbilia hapa na hapa pakatatulia yale ambayo walikuwa wamekwama. Kwa hiyo hili ni tuwape hongera sana ndugu zetu waliojitahidi kwenda kuifanyia hii package mpaka ikaweza kutambulika, mpaka ikaweza kafika kwenye parliament. Ni kitu kizuri sana, na kutoka hapo tunaomba iende sasa ifike mpaka kwenye parliament, I mean, office kuu ama ni ikulu kabisa. Tunaweza tukasema ikulu kule ni Ottawa, iweze ifike kule nako pia. Nashukuru sana sana sana, msiache kunifollow, kunisubscribe kwenye YouTube yangu Sport. Nisiache tu kuwapa shukurani zangu kwa wale ambao mtasikiliza hizi video. Kama kuna maelezo yote mnahitaji kuhusu masuala haya, basi tumieni ujumbe wenu na mimi nitaufikisha kwa wahusika, ama nitapatia namba ya simu. Unajua hii sio tunafungua Swahili Heritage si kwa ajili sisi Canada peke yake, lakini inawezekana leo ikamnufaisha ama akaitumilia hii mtu yupo Uingereza, ama mtu yuko German, ama mtu yuko Arabuni, ama mtu yuko Asia. Kwa hiyo kama unahitaji maelezo yote, basi mimi nitawatumilia. Bado hapo katika kubuilding hii Swahili Heritage, mnataka mambo ya website na nini, watahitaji hata mambo ya account ifunguliwe, pia wapate misaada kuweza kuchapisha vitabu na vitu mbalimbali, mambo mengi sana. Watahitaji hata msaada wa kimawazo kwa watu ambao tayari wako deep, wako na knowledge ama wamepitia masuala hayo, wamesawazisha. Saa nyingine ndugu zetu Uingereza washafikia level nyingine kabisa ambayo saa nyingine sisi tumechelewa. Kwa hiyo kuna changamoto wanazijua, wanaweza wakatupa maelezo Jinsi gani ya kuweza kupitia. Kwa hiyo na hata mimi nikipata details zaidi kuhusu hii Swahili Heritage, ukitaka kupata information zozote zile, basi nitajaribu kuweka namba ya simu ya muhusika hapa bila kupata idhini yake. Nitamwomba samahani kwa vile sio jambo baya, nafikiri ni nzuri tu hata mtu akitaka ku reach out to kumpata yeye ili aweze kupata maelezo zaidi, iwe ni rahisi kwa mtu yoyote yule kwenye hii video. Nashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana, na nikiwaomba tu msiache kutu support, kushare, kulike, kusubscribe. Unajua hakuna dogo, kila kitu tunajaribu kufanya, lakini wakati mwingine kuna challenge nyingi sana zinaingia katika hizi kazi za kufanya art ya media au social media. Kwa hiyo support yenu ndio itaweza kutuwezesha kututoa pale na kufika level nyingine, na kila kitu kinaanza chini kidogo ndipo kinakuwa zaidi. Kwa hiyo tumejitahidi, tukipata nguvu zenu tunaweza tukaendelea zaidi. Tutakapokosa nguvu zenu basi itabidi tuachane na hizi kazi. Na tunahitaji msaada wenu mkubwa zaidi ili tuendelee kutoa ripoti mbalimbali, taarifa mbalimbali, na hii ndio njia moja hapo ya kuweza kusaidiana. Nawashukuru sana, asanteni sana. Tukutane siku nyingine. Napatikana kwa jina la YouTube Sport Nami, ama utanipata kwa jina la Jambo RT, na vile vile kwenye social media nyingine kama TikTok utanipata kwa jina la RT, lakini pia kuna Instagram napatikana kwa Thabit RT, ingawa ziko nyingi nazo. Nawashukuru sana, asanteni sana. Tukutane siku nyingine, wakati mwingine, ila tu napenda no advice kwa watu ambao mnaishi Toronto, mkiwa mmeelekea maeneo ya mji wa Toronto, umechukua subway yako, umeshuka St Patrick, oh no, Queens Plate, Queensway, no, no St Patrick, Queensway, please unaweza ukashuka pale na ukenda ukaongea na security, wana nataka kufanya tours, basi watakwambia kama ni siku ya tours wenyewe utaenda kufanyiwa, utapitia kwenye process ya skani, waangalie kama una kitu chochote cha kuzuru ama vipi, na utapewa maelezo na utaendelea kwenda kufanya ambayo yamekupeleka pale. Nashukuru sana, asanteni sana, tukutane siku nyingine. Kwaherini sana, bye bye.